Wanasema neno tarbia linatokamana na neno rabb, ambayo ni fi'lu madhi yake rabba yurabbi, asli yake ni rabb. Kwa nini yule akaitwa ni murabbi? Mwalimu aitwa murabbi, ilmu ya kusomesha inaitwa tarbia na ulezi, kwa sababu yuslih, yeye anatengeneza, haharibu. Mwalimu analea. Baba anaitwa murabbi kwa sababu analea. Mama anaitwa murabbi kwa sababu analea, inatokamana na tarbia, kwa sababu anatengeneza. Na tamko hili Mtume alayhi salatu wasalam amelitumia katika hadith kumaanisha islah, kutengeneza. Amepokea Imam Muslim vile vile katika sahih. Mtume alayhi salatu, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna rajulan, kwamba mtu zara akhan lahu fi qarya. Abu Huraira anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulikuwa na bwana mmoja ambaye alimzuru nduguye katika kitongoji. Sikizeni hadithi hii kwa makini, ujue umuhimu wa kwenda kumzuru ndugu yako Muislamu. Watoka hapa wafunga safari, mwenzio yuko Malindi, wenda kumzuru Malindi, wenda Takaungu, wenda Kwale, wenda wapi kumzuru, kwa lengo la kwenda kumzuru. Sikizeni maneno haya kwa umakini. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, anna rajulan, kwamba kulikuwa na mtu ambaye zara akhan lahu fi qarya, alikwenda kumzuru ndugu yake katika kitongoji. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malakan. Fa arsada Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea ala madrajatihi, pale anapopita njiani, madraja tariq, mamsha, pale anapopita katika njia anayo ale ambayo kwa apite ndio aingie katika hicho kitongoji. Arsada Allah, Mwenyezi Mungu akamwekea hasa malakan, malaika ambaye alikuwa amekaa yuamsubiri katika ile njia ambayo yeye yuapitia. Amekaa kabisa yule malaika yuakaa hivi yuamtegea asubiri apite. Malakan, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma ata alayhi, yule bwana alipokuja akakaribia na malaika, malaika akamwona. Qal, akamuuliza, aina turid, wenda wapi bwana? Yule bwana asema uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi nakuja kumuona na kumzuru ndugu yangu katika kitongoji hichi. Yule malaika muulize, hal laka min ni'matin alayhi, hii ndio mahali shahid, hal laka min ni'matin alayhi tarubbuha, je, una neema ambayo unataka kwenda kumtengezea? Yani kuna jambo ambalo uenda kumtengezea au uenda kumsaidia, kuna jambo ambalo uenda kulitengeneza kwake au yeye enda akakutengenezee, au kuna jambo ambalo limekufanya wewe umetoka ukaenda kwake ili ukaenda kwa mzuru. Qal, yule bwana akasema la, sina jambo ambalo naenda kumtengezea wala jambo ambalo naenda kumfanyia, ghaira anni ahbabtuhu fillah, isipokuwa tu kwamba mimi nimempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, yule malaika amwambie, fa inni rasulullah ilaik, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimetuma kwako. Bi anna Allah, nikwambie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahabbak, Mwenyezi Mungu na yeye amekupenda kama ahbabta, kama vile wewe ulivyompenda. Kwa hivyo unapata malipo ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio malipo ya Muislamu kwenda kumzuru Muislamu mwenzake. Pengine ulikuwa huyajui, lakini malipo makubwa kabisa kwamba unapata bishara ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hadith fi sahih Muslim, unapata bishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa malaika akwambia kwamba wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amekupenda. Kwa hivyo kila Muislamu anapokwenda kumzuru Muislamu mwenzake, malipo ndio hayo. Mahallu shahid ni kwenye tamko la tarubbuha ambalo Mtume alayhi salatu wasalam amelitumia kumaanisha tarbia, yani alqiyam bil islah, Kwenda kutengeneza mambo. Kwa hivyo mtu yoyote anayesimama kutengeneza mambo anaitwa murabbi au anaitwa rabb. Huyo ni rabb kwa sababu qaimun bil islah, yudabbir, ni mwenye kutengeneza mambo.